A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Ruqhayya binti Muhammad. Na ujumbe huu ni wa tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2024. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Ruqhayya anasema, Nabii Isa ana nuru mbili na yeye ananiongoza kwa Mwenyezi Mungu. Na huko kuna watu ambao siwajui katika uwanja mpana wa Yaumul Mahshar, mahali maalum, na Allah yupo hapo. Allah alisema, nyinyi ndiyo mashahidi wangu. Nilimuuliza Allah, kwa nini kuna nuru mbili ya Ruhul Qudusu ya Allah? Allah alijibu, yeye ni mwanaume na nuru mbili hizo ambazo mimi Allah nilipuliza katika tumbo la uzazi la Maryam binti Imran, na ikawa vile nilivyomfanya Isa ibn Maryam roho takatifu kutoka kwa nuru yangu Ruhul Qudus. Na wewe Ruqhayya, mimi Allah nilipuliza katika tumbo la uzazi la mama yako nuru moja, na nuru hiyo ikaangaza dunia, kwa sababu unaleta maneno yangu na unatoka katika roho ile ile kutoka kwangu, isipokuwa unatoka katika nuru ya Muhammad, na Isa ibn Maryam anatoka katika nuru yangu ya Kudusu yangu. Na wewe na Isa ibn Maryam mnatokana na nuru yangu, na nimekufanya mtoto wa Muhammad kutoka kwa uumbaji wangu kwa sababu ya nuru yangu sawa na nuru ya Muhammad, na nimekufanya msaidizi wa Isa ibn Maryam katika kumsaidia. Na kwa hakika ni wema sana kile nilichokiamua, na wewe uko katika amri yangu mpaka upate wito wangu na uokoe umma wa Muhammad kutoka kwa wito wangu. Watu ambao nawatuma kwako watakusaidia kusambaza amri yangu, kwa sababu nyinyi ndiyo mashahidi wangu. Na niliamuru Muhammad aje kwako katika kuthibitisha maneno yangu yanayokuja kwako. Yeye anakuunga mkono katika kusambaza ukweli wangu na anakushuhudia. Dua katika kila mwisho wa neno la Allah na hadithi ya Mtume. Al-Baqara aya ya 5. Soma. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake, hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Sema amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Sema alhamdulillah. Billahi tawfik. Subhanal Quddus, subhanallahi alazim, astaghfirullahi alazim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A way which is not permitted by God, because that could lead us towards the fire of hell in which we may abide eternally if Allah so wills. But if Allah wills, He will save us from the hellfire, and He will admit us into the everlasting paradise, Jannah. Ameen, Ameen, Ya Rabbul Alameen. And remember that I am here now only as a savior, not a disruptor. Not a disruptor. And I will also say this to you, that there is nothing that can stop